Justin Mwakitalima, uko vizuri?
Naam, mimi niko vizuri Mpenja TV.
Sokoine Mbeya pametakata hapa, kumbukumbu ya Sokoine.
Nyumbani kabisa, nyumbani kabisa. Mimi nimezaliwa Soko Matola. Nimesoma shule ya msingi Sisimba. Nyumbani pamekaa vizuri, uwanja leo umeisha taradadi, mambo yamekaa vizuri kabisa. Ya.
Una historia sana na mji huu, lakini ukaamua kwenda upande wa Simba. Hushabiki Mbeya City wewe, hushabiki Prisons wewe, sio IHF wewe, sio Mbeya Kwanza wewe.
Mimi nilikuwa Mbeya City na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuvaa jezi OG ya Mbeya City. Ya, lakini sasa hivi niko na mnyama.
Ilikuwaje ukaondoka Mbeya City ukaenda kwa mnyama?
Inategemea na unajua mahaba. Mahaba.
Yalizidia, ukaweka kwenye mzani kwamba Mbeya
Mahaba yamezidi. Mbeya City ni mtoto wetu. Kwa hiyo mimi nyumbani hapa. Yaani hakuna mtu ukitaka nikupe historia ya uwanja huu, mimi nitakupa. Mimi hapa nyumbani.
Sawa.
Kuna bomba moja sisi liko uzunguni huko, tulikuwa tunapita chini kwa chini kuja kutokezea uwanjani. Mimi hapa nyumbani, mimi mzaliwa, kuna bomba moja liko chini hapo. Ukipita kwenye gari ya matangazo pale, lilo unaenda kutokezea hospitali ya rufaa. Lakini tulikuwa tunakuja kuangalia mpira uwanja huu.
Meneja njoo kwanza.
Umenielewa?
Sawa.
Huyo anayepita hapa ni meneja anaitwa Mwaruka. Huyo ameanza humu ndani, alikuwa mdogo mara anachola chaki, sasa hivi meneja wa uwanja.
Alikuwa ball boy hapa.
Alikuwa ball boy anaokota mipira. Kwa hiyo sisi uwanja huu, unajua watu wameujua uwanja wa Sokoine. Huu uwanja ulikuwa unaitwa uwanja wa Mapinduzi. Baada ya Sokoine kufariki wakauteua uwanja huu. Sisi, mimi nilikuwa naongoza kuruka ukuta mrefu. Ule ukuta tunasema ukuta wa Mbeya Hoteli au ukuta wa benki, ule ukuta ni mrefu, lakini mimi nilikuwa najiachia kwenye ukuta ule na kuja uwanjani.
Sawa. Leo mnyama anapambana na Tanzania Prisons hapa kupambania alama tatu za kushinda ama kuweka sawa mipango yake ya kuchukua ubingwa.
Iwe jua iwe mvua, leo hatutomwacha mtu salama. Wanaishi kwa mazoea, wanaishi kwa kukalili. Sasa nakwambieni tukutane mpira ukiisha. Kwa kuwa wanaishi kwa kukalili, wanaishi kwa mazoea, leo watakumbana.
Sasa
Leo no pila gwaride. Leo ni pila biliani, pila nyama nyama, pila speed, pasi 350 kilomita 1650.
sawa, tulizungumza, ulikuwa Malawi ukaniambia Simba anashinda magoli mawili dhidi ya Nyasa Big Bullets.
Ya, ndio.
Tulisha kuzungumza dhidi ya Kagera Sugar, unanitabiriaga vitu ambavyo vinatokea.
Sawa.
Leo inakuwaje hapa?
Prison anakufa mbili. Prison anakufa mbili.
Magoli mawili.
Utaki nitafute mpira ukiisha, mwana kulitafuta mwana kulipata. Nilikwambia kuruka luka kwa maharage ndiyo kuiva kwake. Leo afe kipa, afe beki, afe Masai, afe Mang'ati. Prison ni nyumbani kwake hapa. Lazima ageuke kibla. Leo mnyama anafanya yake, Jumapili tunakwenda kukutana na Big Bullet pale kwenye kisani chetu Lupaso.
Mara zote Juma Mgunda akitoa hapa anatua na Coastal Union Wagosi Kaya. Kwa mara ya kwanza anatua Mbeya nyumbani kwenu na Simba Sports Club. Unamwambiaje?
Nataka nikwambie Juma Mgunda ile sasa hivi no lete mzungu, tunakwambia lete Mgunda. Nadhani ili songi ulilisikia tukiwa nadhani ili songi umelisikia tukiwa Lilongwe mjini Malawi.
Lete Mgunda.
Lete Mgunda, hatujamaliza, lete Mgunda. Sasa leo haijanyesha mvua, wamezoea mvua ikinyesha wanacheza pira bata. Leo uwanja mkavu ule, leo watamwangalia huko wanavyokimbia. Clatous Chota Chama, pasi milioni, pasi 350, pasi kilomita 1650. Leo tutaangalia. Si wamezoea kucheza pira gwaride, sisi hatuna pira gwaride, pira biliani, pira minyamanyama.
Lakini mwasikia tumezungumza na Prisons jana, kina Asukile, kina Elfadhili wanakuambia Simba walituheshimu kwenye mchezo uliopita tukawafunga goli moja.
Sawa,
Safari hii wakija vyovyote vile hawachomoki.
hakuna shida, mpira uchezwi sebleni wala chumbani. Tutakutana Sokoine Stadium pale pale chini.
Baki masaa machache pia.
Bado muda mchache wasubiri mnyama. Ndio maana jana mnyama kaingia kimya kimya, hakuna mtu aliyejua mnyama anaingia kimya kimya. Ogopa timu inakuja na ndege ya kukodi. Ndege imeshuka, imemwacha mnyama. Mnyama akimaliza mechi anaingia ndani ya ndege anarudi Dar es Salaam. Ogopa sana timu ya namna hiyo. Tuko kwenye viwango vikubwa.
Mwakitalima, mpira ukiisha mkifungo utawaambia nini watu?
Nitafute, nasema hawatoboki prison.
Utawaambia nini?
Yani leo prison wanatoboka. Hatuogopi mtu, hatuogopi jua wala mvua. Nimekwambia mpira ukiisha nitafute, najivunia niko ndani ya B26 na ya kutolea na heshimu Mbeti.
Hii hapa.
Tukutane mpira ukisha.
Usiogope, usinikimbie. Nimekwambia Prison anakufa mbili. Waambie wakalale upya makaburini, alafu watajua tutakachokuja kufanya leo. Imeisha.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.